Beautiful night, ladies and gentlemen. We are meeting on Africa's biggest reality love show. Ladies and gentlemen, Hello Mr. Right. You can have your seats, you can have your seats. Asanteni sana. Thank you so much to my brother, the one and only, the king of good times. Ladies and gentlemen, DJ Doctor! Asanteni sana. Thank you so much to each and every person that has been watching on Rainbow TV, StarTimes, and the ones who have been watching the StarTimes On app as well. The ones who have been commenting on social media. You are loving the show. You are picking your favorite contestants. And of course, this is what the show is all about. We have been having surprises after surprises. Those ones who think will not go, go. And the ones who think will not really go. Well, it is what it is. Ladies and gentlemen, we are looking forward to another dramatic, exciting episode on Hello Mr. Right. But before we continue, I just want to ask to appreciate you, the live audience in the studio. Well, they call me the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. And of course, I am not alone. Allow me to invite my wife on the show. Ladies and gentlemen, the ever beautiful, the ever elegant, the ever stunning. Ladies and gentlemen, Mr. Number 4, Diana Bahati.
Are you coming tonight? Are you partying tonight? Kwa walinzi sina pesa, ujue vile leo unacheza. Hizo mizinga juu ya meza, ujue vile leo unacheza.
Umekuja na mama. Umekuja na mama.
Once again, ladies and gentlemen, Wapi nduru?
Umekuja na baba.
What's up? What's up? What's up? How you guys? How you feeling tonight? Mnasikia poa? Mnataka kuona drama? Mnataka kuona energy?
Babe.
Mnataka kuona vibe?
Babe, babe, babe. Like women are so dramatic. Why is the first thing you say is mnataka kuona drama?
Drama.
Mnataka drama?
Drama is our second name, sindio?
Oh my God. Okay, fine. Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, babe.
Mko poa? Mko fiti? I am excited for this particular show tonight because it's going to be fireworks. But before then, ladies and gentlemen, we are privileged to have with us a very, very beautiful lady with us on the show. She's always been here with us. She oozes energy, vibes, and positivity. And she's taught our ladies how to keep it classy, unique, and simple. Without any further ado, ladies and gentlemen, help me introduce to you the mommy of our show with over 30 years of experience in matters relationship. We are privileged to have, ladies and gentlemen, let's give it up for Mom Gertrude Mungai.
Gertrude Mungai. Hey, go mommy. Go mommy.
Hey.
Fire, fire, fire.
Hey. Hey.
Aki.
Oh, come on.
That's all God. Let me tell you, I will not incur a curse on this show. Mimi sitalaaniwa kwa hii show. Ati na mama anajaribu ku second like
My ex is,
Mama amefanya signature style yangu.
you know,
Mmeanza kufundishana.
Mom, this is how we do it.
Mama.
Oh God, oh God, please.
Yes.
Dak, Dak, unaweza kuja hapa nikuja hapo because I can't handle this. What is all this?
Hapo ni kumoto. Hapo naye ni kumoto.
Oh, come on, guys. Dark, dark, dark.
Lakini wacha nikwambie.
Okay, that was dedicated to your father. Is that okay?
Oh my gosh. I know daddy likes it. I know daddy likes it.
Na hiyo ya Diana, ya Diana.
Oh, yeah, Diana, kuna mwenyewe.
Sorry, sorry, sorry. So, mom, what do you have in store for us?
Yes.
Before we even continue, before we see all the drama, tonight, Mom, what is our wisdom nugget? What is our wisdom nugget?
I'm telling you, in a relationship, it's give and take.
All right.
You understand?
Yes, ma'am.
Everybody has to give and everybody has to take.
All right.
Oh, sorry, it's give us gain.
Okay.
You know, if you go into a relationship and you only do the taking and not the giving, one of you is going to break their back.
Okay.
So usikue mkono birika, unachukua, unaweka na unaitisha.
Okay.
It's draining.
Ukishapata pia wewe una maisha matamu matamu, si uchungu chungu, stress za nini?
Unapeana.
Haya basi, itabidi leo basi mjishibiriwe.
We love the wisdom.
Ladies and gentlemen.
So ladies and gentlemen, let's give it up for the ladies.
Wapi kelele, wapi kelele?
Whoa.
Kelele!
Eh.
Ah, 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 ah.
Eh.
Ah, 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 ah. Eh, wewe, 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 wewe. Ah.
Eh.
Makofi mpaka wamalize, mpaka wamalize. Ladies, how are you feeling? Can we just clap for the ladies on the show tonight? Diana?
I can see some new faces, and it's not one or two or three. We have Agape, we have Aisha, Irene. On this side,
We have Maggie's new. We want to imagine. Can Maggie just be new for once? All right. So, Agape, how are you feeling about the show?
Yes.
You've been watching the show from home.
I feel good.
You feel good to be here?
Yeah.
Are you looking for a man or you're coming to have fun?
I'm looking for a man.
Just speak on the microphone kindly.
I'm looking for a man.
For a man, eh?
Yeah.
Do you want a man who's ready-made or a man who has a vision?
Both.
Well, okay, let me rephrase. Mwanaume anajenga foundation ama mwanaume asha make?
Both too.
Aye. Okay, do you want a man or a woman?
I want a man.
You want both? Kai Jesus. Hapo siko. Yes, dear.
Hi Luvono, how are you? Chali akiingia hapa, kitu ya kwanza unaangalia ni nini?
Cuteness, color.
Aha. Nataka Aha.
I love them dark.
Aha.
Ah, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga. Bro, come over, come over, bro. Yeah, yeah.
Hey!
Ladies and gentlemen, DJ Doctor. Bro, I told you I got you. I told you I got you.
Aha. Mtaenda home.
Ati ulikuwa unasemaje?
Aha.
I'll say I love them dark.
Watu weusi tumefikiwa ndugu yangu. Watu weusi tumefikiwa.
Ah, Dak, hebu mwambie, are you single? Mnaona kama hapa kunaweza kuwa na kitu.
Hey, just in case.
Hebu kam kidogo mami, kam
Tumalize hii story sahi.
Wewe,
kidogo kam.
Eh.
mtihani mkuu ndio huu.
Kam tu. Hebu enda pale kwa Kaila alafu eh. Hebu ka
Hey, hey.
Hey, rudi nyuma.
I like to see her live, but
Bro, let's talk. Bro, si mbaya.
eh?
Si mbaya. Alafu unajua anavuta nywele na nyuma ndio.
Ah, sawa. Eh?
Hebu rudi tena just for no, huku mbele. For no reason at all, just pass. For no reason.
To preserve hii, si ndio?
Ah, mbona unatingisha hivyo?
Hey!
Si mind kukaliwa.
All right.
Si mind kukaliwa. The ladies are looking all lovely tonight.
All right.
I'm really eager to have a good show tonight. Kuna warembo hapo bana. Nikaa hata kizungu itapotea.
So let me confuse the world. Make some noise, ladies and gentlemen. DJ Daktari on the show. All right. All right. So at this point, please allow us to invite, as usually you know the norm it is, allow us to invite the celebrity guest of the show tonight. Ladies and gentlemen, he is one of the top comedians in the country, content creators, and of course, has been in the game right from the days of Comedy Club until today. Of course, this is the first ever Kenyan comedian who broke our ribs, of course, when it came to cross-dressing. Ladies and gentlemen, let's appreciate the one and only Kevatin, aka Shaniqua. Yeah.
Chocha, umenichocha.
Imebidi nipandishe brand, bro.
Wewe Ofweneke.
Umeona?
Wacha nikwambie.
Naona.
Wanaume tunapenda kujichocha sana. Until uzungukwe na wasichana warembo more than watano. Nilikuwa natetemeka hapa nyuma. Nilikuwa sema stima hapa zikipotea, mwambie mamangu Kirinyaga. Ai, these girls are very beautiful.
Bro, umeangalia?
Kai.
I know.
Guy.
Na imagine mimi niko kwa hii show kila siku.
Oh, unajikaza baba.
Nakwambia I am strong.
Unajikaza, unajikaza.
Mungu kuja nimekunywa anointing oil.
Guy, yes.
Shaniqua, let me bust your bubble.
Babu gani?
I hope wife akiona hii.
Huyu ana wife.
Wewe tunaishi na wewe?
Hapana.
Ona huyu. Usiniongelele.
Si uliachwa na mtoto.
Ah, hiyo ni ya kitambo. Tuna move.
Uliachwa. Ladies and gentlemen, give us a massive noise.
Thank you very much. Thank you very much.
Wow. Let's invite Mr. Right. Hey. How are you?
Salam alaikum.
Enda basi wavisie.
Yes.
Hujambo lakini?
Niko salama kabisa, sijui niko fit.
Uko fresh kabisa? Sasa hapa hivi tumekuandalia
Mapochopocho.
Mlo.
Mlo mapochopocho yani. Yani avocado vilivyo balehe. Mama, I'm sorry if I say anything wrong.
Unajua?
Nishajua.
Iko sawa kabisa, iko sawa, iko sawa.
Iko sawa, sema soko pale Kongowea iko sawa.
Ah, safi.
Umependa?
Ah, hii iko Nyali, hii ni Nyali, hii si Kongowea. Hii ni pale hapa ni Nyali Mall. Sasa nishasikia.
Hapa hata si Nyali, hapa ni Bamburi haswa.
Bamburi, eh? Yani iko sawa.
Bamburi mwisho.
Bamburi mwisho.
Bamburi mwisho.
Watu wa Shanzu hao. So this is the thing. I want you to go around once again in probably 3-4 seconds. Eh? Once again, check who could be your dream girl before you continue the show. Eh? Then once you identify, do not point at them. Don't show any facial expression. Just come politely and silently whisper into Diana's ear. Can you do that?
Sawa, sawa.
Sawa.
Sawa. So let's first of all get to view the first profile.
Naitwa Bullet Stanners, mi ni video director, so mi ni filmmaker, content creator, nafanya film na hizo vitu zingine. Natoka Mombasa chini huko ndo mtaa. Yeah, na niko na 27 years. Napenda jokes. Mi napenda sana kucheka. Sipendi, alafu mi ni msafi, napenda usafi sana. Mi mtu ambaye si msafi huwa namcorrect kidogo. So mi ni mtu wa hivyo tu, yani sina mambo mengi. Niko single sababu nishapitia vitu mingi hapo nyuma sana, nimepitia vitu mob sana.
You have watched the first profile. You have seen so far what he is about, all right? So I want to give you 3 seconds for you to make a decision. So in 3, 2, 1, if you like him, maintain. If you don't like him, off your light.
Allah, what is not happening?
Haijawahi fanyika katika historia ya Hello Bwana Mzuri. Babe, is that Mr. Right? Is that Mr. Right? Hello Bwana Mzuri.
Bwana Mzuri.
Bwana
Sadakta. Bwana Mzuri.
Ama Bwana Sadakta. What is the translation for Hello Mr. Right? So just before you ask, allow me just ask.
Yeah.
Amina and Fatma, I would think, kwa sababu nikubali nikuulize, unatoka katika dini la Kiislamu?
Yeah, lakini wazazi wako tofauti. Kuna Wakristo, yani familia yetu imechanganyikana, kuna Wakristo na Waislamu.
Oh.
Yeah.
I would think, I mean, probably him having a Muslim background, that should be safe bet for you. In fact, you and Fatma have shocked me.
Like, as for me, like, I don't like him. That's it.
Is it because of the profile or him here?
Because of the profile.
What did he say that you didn't like?
Like, and him, both of it.
You like both of them. You don't like both of them.
Yeah.
Wow. That is so bad. You don't like him on TV. You don't like him in person. You don't like them. You don't like both guys. Yeah, both guys are. Is that?
I have a question.
Kevo.
So, 1 minute before.
Kevo.
Yes, ma'am.
Before Amina, what did you say you didn't like about him?
Yeah? Both his profile and him.
The way he represents himself.
Yeah.
Okay, so are you open to dating Christians too?
Yeah.
You're open to this. So for you, it doesn't have to be a Muslim.
Yeah.
Okay, so you're open. All right.
Okay.
And Fatma is not a Muslim. Fatma, are you?
Yeah.
You're a Muslim?
Yeah.
Are you open to dating?
Speak on the mic, Fatma, so mom can hear you.
Yes.
You're open to dating both Christians and Muslims?
Yeah.
But then, other than the name Fatma, you have not represented, I wouldn't have guessed you are Muslim. That's why I asked.
Okay.
Okay. But at least you're open. So akona wawili.
Kevo. Okay, ma'am, thank you. Boys wote wamekam. Tumeona profile yake. I don't think there was anything shady on the profile. But also, I'm not being judgmental on the girls. We only have two lights that are on. So I don't know, do you think you've seen anything on the profile that could have made these ladies turn off their lights?
Not really. But kina Fatma na nani, unajua hata nikuambia kitu moja, I come from Mwea and Mwea tuko na mchele mingi sana. So wanga sitamani,
I Unajua nilijua hiyo kizungu imekushikilia kichwa. Well, nilisikia I come from where, it was a defense, it was a cry for help. Like, hey, help me out of this English. I need to talk. Sawa, bro, Kevo, we come from the same area. Endelea, endelea.
Wacha niendelee.
Please.
Lewe, Sorry.
Eni.
Now ukizoea, unajua hawa wamezoea watu wao wa Mombasa. Unajua? Kwa hivyo hatamani tena anatafuta sasa mtu wa bara. Waona sio kama nielewa pale.
Lakini si wa Mombasa wote wale ni Waislamu. Kuna wabara wengi, wabara hapa chungu nzima na ni Wakristo.
Haya, pia hawa wazi Waislamu pia wataka kusikia Wakristo huonjaje? Haya. Alafu si huko kuonja. Hey. Sio kuonja huko. Sio kuonja huko.
Unasema kwamba Waislamu pia wanataka kusikia kile ambacho hakijafichwa, hakijavalishwa kanzu, ina testi aje?
Samahani, nina swali.
Sahani pia.
Kaka, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jina langu Kaila. So nina swali moja kwako.
Oh God.
Uliza, uliza, uliza.
Naam, Kaila, naam. Naam.
Kwanza, kitu la kwanza, unapendeza sana.
Asante.
Japo utakapopata mke utaoa wa pili, sababu dini lenyu linakubali kuoa wake mpaka wanne. So jibu swali langu.
Na hiyo ndio imeleta shida, sababu wameona mimi ni Muislamu akaona anaweza ongeza bibi mwingi. Hiyo sana sana huwa inatoka kwa kama watu waelewani pale nyumbani. Sababu wewe ukijifanya unajua sana unapandishwa cheo, sawa?
Oh, kwa hivyo nikisumbua kidogo unaleta mwingine.
Unapandishwa cheo, at least unakuwa na cheo pale kwa nyumba. So
Cheo cha kichwa ngumu.
Sikuelewi, sijaelewa.
Yani, no, what it's saying is, Listen, the reason why, let me just sum it up, yo.
Nikuwe first wife.
We ain't got no time for this, yo.
All right.
Listen, the reason why they marry many wives, from his understanding, I don't know about that, is because when you become too hard-headed as a woman, they don't divorce you. You're promoted to a head girl.
No,
Wachukua mwingine.
no. I disagree. I think that's misrepresenting. My mom was a Muslim. You understand? So I'm very conversant with Muslim culture. Mwanamume wa Kiislamu kuoa bibi wa pili si kwa sababu mke wa kwanza ameleta kichwa. Ni yeye mwenyewe tu ameona pengine nina mali za kutosha, nina uwezo, nataka bibi wa pili. Kuna bibi wa kwanza wengi ambao ni watulivu, wamefanya kila kitu, lakini kwa sababu za yule mwanamume, si kwa sababu baya mwanamke ameoa bibi wa pili.
Okay.
So tusimisrepresent.
Mama, acha nikujibu. Unajua mimi nikiwa na wewe kwa nyumba kama tuna mambo yote, kila kitu iko sawa. Hiyo fikra ya kuongeza bibi mwingine haiwezi kuja. Sababu kila kitu nataka unacho. Kama kuna upungufu fulani ndio mtu hiyo akili itamkujia, sawa? Kuna Waislamu wengi sana wako na bibi mmoja mpaka wamekuwa wazee. Na watu wengi wakiona Waislamu wanaona tu Muislamu, sababu wakati mtu anaenda kuoa msikitini, huo yule mwanamke anaambiwa kule nyumbani huyu anaweza ongeza mwingi.
Lakini sio lazima mtu aongeze.
Nakubali, lakini kuongeza kwao si kwa sababu mke ameletwa kichwa kigumu.
Ah, huwezi jua sababu kuna siri zingine za nyumba huwa zitoki nje.
Lakini hiyo si sababu, nakataa kabisa.
Haya, Haya, tuseme to agree ku disagree.
Okay.
Yes.
Yeah.
Ah, naam. Mwanangu. Njoo, njoo.
Niko sawa.
Check out profile number 2.
Nataka demu ambaye hakuna kitu hawezi fanya. Mimi mwenyewe naka bad boy. So mimi nataka bad girl kabisa. Lakini sherehe ndo mimi sipigi sana. Mi kuna wakati back nyuma kidogo, sababu mimi na watoi kadhaa nimedate na niko na watoi kadhaa, kuna mademu nimedate nao, but I think mimi ndo nilikuwa nataka kusettle, but wao bado hawajafika ile wakati wa kusettle. Sababu mimi ni mkubwa, mimi nikionekana hivi na kam young, sasa naelekea 30. Ushanipata? So mimi ishawahi kuwa hata na ishawahi kuwa na wife wawili kwa one house. Ushanipata? Cause si ati mimi ndo nilitaka hivyo. Kuna incident ilifanyika. Ushanipata? Kuna dem nilikuwa naye, then brother yake I think alikuwa German, akamtumia pesa fulani. So nikamwambia fungua job Nairobi, fungua job yani, akasema ah, mimi siwezi huku sijui na akasepa. Mimi nikakutana na mtoto mwingine sasa, mtoto wa mageto tu. Sasa nikaanza naye life. Yule demu alivyosikia mimi nimesettle, akafika tu asubuhi pap kama 6 kwa mlango. Amefika kwa mlango 6 na bag na mtoto, na hivyo ndo life ilienda hivyo. My mama akaingilia katikati, lakini mwingine akasema mimi siwezi enda. Mimi huyu nimeanza naye life, wewe ulienda. Na mimi mwingine akasema mimi niko na mtoto, mimi siendi mahali, hapa ndo kwa babake mtoto wangu. Yule mwingine akasema hii nyumba ni yangu, mimi nimetafuta nao huyu. Ikabidi nianze kustay nao. So mwingine analala sitting room, mwingine analala bedroom. Mimi sikuwahi fanya anything. Kama like 3 months hivi sikuwahi fanya kitu yoyote, labda sema ni kwa hakuna hiyo akili ambayo inanikujia kufanya kitu kama hiyo. Kwa sababu nilikuwa na stress, depression, yani kuna mzee tu ndiye alinitoa kwa hiyo issue. Nilifuata tu mtu mzima nikamuelezea niko A B C D, akaniambia ah ah ah, kama mimi niko 6 na niko na wife na mimi siwezi, huyo wife yangu mmoja ananilemea, wewe ni nani? Akaniambia kijana, fanya hivi, unapenda nini kwa hiyo nyumba? Nikamwambia mimi napenda mashini yangu, napenda kamera yangu, napenda viatu. Uko na gari? Nilikuwa na gari. Akaniambia fanya hivi, kesho ingia kwa hiyo nyumba, chukua hizo vitu napenda, wacha hizo vitu zingine. Mimi kesho nilifanya the same thing.
Ha.
Wewe.
Jesus.
Yeah. Yeah. Hata mimi niko shocked.
Yeah.
Life inaweza flip catch hapo within a second.
No, let me ask a question.
Yeah.
Maana story yako najua ni ndefu.
Sana.
Kulingana na hiyo profile yako ile nimesikia. Umesema una watoto kadhaa.
Yeah.
Watoto kadhaa ni watoto wangapi?
Okay, mimi
Uko guilty.
Oh.
Uko guilty.
Ngoja niwaambie kitu moja. Mimi kama nikutesa, nimetesa.
Jibu swali la Diana. Jibu swali. Una watoto wangapi?
Yani, wacha niulize na sauti.
Watoto wangapi?
Yeah.
Wacha niulize na sauti ya kiume.
Yeah, uliza.
Yaani umezalisha wangapi?
Niko na watoto wanne different mothers.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakisema ni shauri zao. Wape.
Hey, the shame.
Nipulize.
Yani uliwashika mmoja baada ya nyingine ukafanya ile jambo na ukazalisha watoto wanne, wanawake nne tofauti.
Yeah.
Mashallah.
Niko na swali, kwa nini uko hapa?
Sina mtu saizi.
Ana mtu.
Watano. Oh, wanaume mnakuaga hivyo.
Hey.
Kwa nini huwezi kwenda kutafuta mwao wanne wenye ulizaa nao, mmoja mwenye anaweza kakufit ukaishi naye?
Nyamaza kwanza.
What does that mean?
Wacha kuwa kama bibi wa chief, sawa? Sikiza.
Ha.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza nikwambie, sikiza. Sikiza kwanza, sikiza. Sikiza. Ah, wacha niongee. Wacha niongee. Wacha niongee, wacha niongee. Wacha niongee.
Hapa.
Wacha niongee, sawa?
Na feel vile wanaweza wakafeel na wenyewe.
Tena sikiza.
Wakisikia umeoa mwingine mwanamke wa tano.
Wako
Na yeye utamwacha tu hivyo, utamzalisha na utamwacha hivyo hivyo, utamwacha.
Siwezi.
Hakuna mwenye atakukubali hapa.
Sikiza.
Aya, sawa.
Sikiza, sikiza. Wacha nimuongeleshe kidogo.
Tulie.
Wame move on na wanaishi maisha mazuri. Hawako hata Kenya.
Wame move on because listen.
Sio mimi niliwawacha, hao ndo wameniwacha, sio mimi.
No, acha kudanganya. You lying.
Huwezi jua life yangu.
Hapana, hapana Gazelle.
Kwani wao wale wenye wamekuzalia?
No. No, no, no.
Unajua how it feels mwanamke akikuzalia, alafu unaona unamletea kwa mwingine mwanamke hadi wanne. You're a bad boy. Ndio maana umesema unataka bad girl.
Yeah.
Really?
Kwa nini? Au ni my innocent girl na kuna mahali wamenipeleka?
Na mwenye nikuulize, utakubali bad girl mwenye kona watoto wanne pia? Kwa mabwana
Iko sawa.
Good question.
tofauti.
Now listen,
Good question.
Iko sawa.
listen, listen. Hey, hey, Ofu.
Iko sawa kwani?
Ofu, ladies, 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 ladies.
Utakubali?
Ningefurahia sana kama angeweza kumjibu Gazelle, akipata huyo bad girl mwenye watoto wanne utamkubali? Jibu yes ama no kwanza.
Kama atatulia ni sawa. Nitakubali.
Utakubali yeye na watoto wanne?
Yeah, kama atatulia ni sawa.
Sawa. So swali langu okay.
Sababu hao sio mimi nimewaacha, hao ndio waliniacha wakaenda.
Yes, ma'am.
Sawa sawa.
Yeah.
Wasema uko na company.
Yeah.
So you're a smart guy.
Yeah.
You could not have been fooled 4 times.
Yeah.
I disagree.
Exactly.
Hapo sikubaliani kabisa.
Yeah.
Okay? The first time chali wangu nakubali. Maybe the second time kama vile umeelezea alijipeleka akajirudisha mwenyewe. Third and the fourth, it doesn't make any sense.
Mommy, I disagree with you.
All right.
Mimi naona Nkambe wewe ni wa kuruka huku na huku.
Hakuna.
Yes.
Umeelewa? Mimi nakuona hivyo.
Lakini, no, ma'am.
Naongelea.
Now, I need Kyla and Aisha to make their decision, which can actually be preempted. So, Kyla, Aisha, you're the two ladies who still have the lights on. So in 3, 2, 1, make your decision. You see? Mom, I love you so much.
I am devastated.
Mom, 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 I love you. I respect you.
I know, I'm devastated.
Mom, mom, you can't be. At times, it's never about us.
I know, unfortunately.
As you can see, Aisha didn't even hesitate. Her light was, she didn't even try to move.
I bet he
Kyla.
No, no.
did not choose Aisha.
All right,
That's my
Aisha.
Kyla set it off.
consolation.
So now it's Aisha. Aisha, after all that,
Kumekuwa na confusion kiasi. Venye alianza vizuri, but kuanzia the second profile ni red flags tupu tu. So nilikuwa nimekuona ukiwa mtu mzuri. So after umemention sijui uko na bibi wanne, I don't think he can work.
Sina bibi.
Ulikuwa na bibi wanne na
Sikukuwa na bibi, ni
ni baby mamas.
okay, baby mamas.
magirlfriend, ni baby mama. Sikuwa na bibi.
Aliwazalisha tu. Ah, wewe na wewe hujuangi jokes.
Baby mamas. No, nah. Me, I want someone.
Ah, wewe hujui jokes. Alitua wali nini tu ikanini.
Ana.
Ah, ikabust, eh?
No, I want someone mwenye tunaanza. Sitaki.
Au unataka mtu hana mtoto?
Yeah, sitaki.
Wewe uko na mtoto?
Hapana.
Hauna?
So are you on or off?
I'm off.
Si switch off
Yeah.
Yeah.
basi.
No, she didn't know. She's new.
Si mic, si mic, una switch
She's new.
Okay.
off. Eh. Aisha wewe.
Thank you.
Kakangu, tunapoenda break, kila mtu atarudi.
Yeah. Okay.
Guess nani arudi?
But Ofu,
Lakini
kabla, before we make a break, look, maybe I came on too harsh because not only am I a mother, I'm also a woman.
Yeah.
You understand what I'm saying? So hii mawaidha yangu ni haya.
Yeah.
Weza kwa kakangu mdogo.
Kabisa.
Ama weza hata kwa mwanangu. Sema ni what, 29 years?
7.
Maybe my little brother, okay? Sasa nikwambie. Mahusiano yataka time.
Kabisa.
Okay? Pengine makosa yako, you rush too fast into this relationship. You didn't take the time. So saizi, because you already have 4 children, take care of those 4 kids and take your time, search. And before you get a third one, I would advise you use a number 1, okay? And number 2, uendelee na masomo mpaka ujue mtu, you know? Maanake kulea mwana si pesa peke yake. They need emotional connection with their father.
Who was the dream girl?
I'm not going to waste time. The dream girl was Winnie. And her light, your light is still on?
Ladies and gentlemen, we will see you on the show, but this is Hello Mr. Right Kenya.
Okay, naitwa Bullet sana na nimejifunza mambo mengi sana kwa Mr. Right, japokuwa sijapata mtu, lakini nimeona mademu ni watu ambao hawezi taka mtu ambaye ako labda na ako na hawezi taka mtu ambaye labda ako na watoi, lakini yeye akiwa na watoi anaweza taka mtu. So nadhani kitu kama hiyo ndio imeleta challenge kidogo, alafu tena wameogopa sababu wameona mimi natoka kwa hii dini fulani na wengi walikuwa Wakristo, so walikuwa wanaogopa ni kama mbe labda nikipata mtu nikimuoa naweza ongeza wife mwingine, sababu hiyo sana ndio wasichana hawapendi. Okay, demu ambaye kidogo alikuwa nimeona naweza mchagua alikuwa anaitwa Winnie. Alikuwa mnono kidogo hivi. Okay, ile kitu naweza ambia Winnie, unajua mwanaume kamili anakula manyama, sawa?
Nadhani nitarudi na niko sure nitatoka na mtu. Nashukuru StarTimes on app kunipatia free airtime on app. So naomba watu wote waweze kusubscribe.
All right, karibuni sana. Welcome back to the show break. This is Hello Mr. Right Kenya. Yep, of course. We want to see now this next Mr. Right that is coming. Are things going to be a little bit different?
Yes. I don't know. Let's invite the next Mr. Right and get to see who he's going to be walking out with tonight.
Hello, Mr. Right!
Yeah.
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 Yeah. Machi, what's up? Ha! Ha!
Poa sana.
Yeah.
Say hi to the ladies.
Yeah.
Hi, ladies.
Yeah.
Hi, ladies, how are you?
Ah, watu wakiwasalimia.
Mko fiti?
Wacheki, bro.
Nyote mnakaa poa mazee. Looking beautiful.
Wacheki, bro. Pick one bro.
Mwah. Mwah.
Anasema wacheki, bro.
Mwah. Mardad, nyote mko sawa, mko sawa.
Yeah.
The beautiful crowd, mko poa? Mambo mambo vipi?
So this is the thing, eh?
Ndio.
Now you've done a first check of the ladies.
Yes.
So I need you to do another second check, eh?
Ndio.
Just on your left, on my left, and on our right, eh?
Ndio.
Check one more, just like in 3 seconds. I wanted to check who is that one lady that if anything was to go the way it goes, that will be your dream girl.